Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo ambaye kwa sasa ni mgombea ubunge jimbo la Kigoma mjini kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, huyu anaitwa Zitto Zuberi Kabwe, amenukuliwa akisema chama chetu mnamo Agasti 6 kiliteua mgombea urais na mgombea mwenza ndugu Luhaga Mpina na mama Fatma Fereji, lakini kwa sababu wanamuogopa sana mgombea wetu wakaanza kuweka vizingiti kumzuia mgombea wetu. Ameyasema hayo Septemba 22 mwaka 2025. Zitto Kabwe, kiongozi mstaafu wa ACT Wazalendo ambaye pia ni mgombea ubunge jimbo la Kigoma mjini, alipokuwa akizungumza kwenye mkutano wa uzinduzi wa kampeni kata ya Vingunguti jimbo la Segerea jijini Dar es Salaam. Msikilize Zitto Zuberi Kabwe akizungumza.
Jambo la kwanza ambalo napenda nilieleze ni swala linalohusiana na mgombea wetu wa urais. Kama mnavyofahamu, chama chetu mnamo Agasti 6 kiliteua mgombea urais na mgombea mwenza, ndugu Luhaga Joelson Mpina na Mama Fatma Abdel Habib Fereji. Lakini kwa sababu wanamuogopa sana mgombea wetu, wakaanza kuweka vizingiti kumzuia mgombea wetu. Kizingiti cha kwanza kilikuwa kinapitia ofisi ya msajili wa vyama, lakini tukaruka kiunzi hicho kwa kwenda mahakamani, na mahakama ikatoa hukumu ya kwamba tuna haki ya kuwa na mgombea. Baada ya kurejesha fomu, mwanasheria mkuu wa serikali akatuwekea pingamizi. Na anapoweka pingamizi mwanasheria mkuu wa serikali, maana yake ni kwamba serikali nzima imekubaliana haitaki. Sisi bado tunaendelea, tumefungua kesi mbili mahakamani, moja dhidi ya msajili wa vyama vya siasa na nyingine dhidi ya Tume Huru ya Uchaguzi, inayoitwa Tume Huru. Tutaendelea kupambania haki yetu hata ikibaki wiki moja ya kampeni. Tutaingia kufanya kampeni na Watanzania watafanya mabadiliko na hakika. Tumekuwa na miaka 5 ya bunge ambalo haliisimamii vizuri serikali, na msibabaishwe na wanachotufanyia kwa mgombea urais. Kwa hampaswi kukatishwa tamaa na chochote. Sisi tumekwenda majimboni kwa ajili ya kuhakikisha tunageuza kituo cha kupigia kura kuwa uwanja wa vita. Siku hiyo ndio kinayoitwa kulinda kura. Huwezi kulinda kura kama hujakwenda kuipiga kura. Ndio maana tumeweka wagombea ubunge nchi nzima, ikiwemo nyie Segerea. Na nyinyi Segerea tumewaletea mwanasheria mahiri, mtu ambaye maisha yake yote ameyatumia kwenye kutetea haki za watu, mtu ambaye ukimwamsha saa 6 usingizini ukamuuliza ataje kifungu cha sheria ya ardhi atakutajia, kwa sababu maisha yake yote ameyatumia kutetea haki za ardhi za watu. Nina hakika mtakuwa na mbunge mzuri sana.
Huyo ni Zitto Zuberi Kabwe ameyasema hayo Septemba 22 mwaka 2025 wakati akizindua kampeni, akizungumza kwenye mkutano wa uzinduzi wa kampeni kata ya Vingunguti jimbo la Segerea jijini Dar es Salaam. Wanamuogopa Mpina, wamemwekea vizingiti. Zitto Zuberi Kabwe. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.